Kusoma kozi ya interior design. Ni muhimu kwanza kujua kwamba watu wengi wanaosoma interior design hasa kwa kibongo bongo wanafanya kazi na makampuni, ama tuseme labda mtu ambaye anatengeneza hoteli au anatengeneza restaurant, au ndo watu ambao wanatafuta sana interior designers. Kwa majumbani nahisi soko linaweza likawepo kwa wale labda luxury clients ama watu ambao wako tayari kulipia kiwango kikubwa kupata ushauri wa jinsi gani wapambe au waweke vitu gani kwenye nyumba zao na kadhalika, right? Lakini soko lipo na huwaga naangalia kwamba kama market bado haijawa ile kwamba hakuna my interior designers wengi kwenye nchi au kwenye jamii fulani, basi inamaanisha soko lipo. Ndio maana ndio linaweza likaanza na nyie mnaoanza, au unaweza ukatumia ujuzi wako kwa namna fulani kuingiza hicho kitu. Kwa hiyo soko bado ni changa na lipo na.